Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa mwanadada Zuchu. Baada ya hii video bwana kuwa imepostiwa Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wakipata lunch hapa huko Mbeya ambako jana walikuwa na Wasafi Festival na watu wengi wameanza kuzungumza kuhusiana na chakula cha Zuchu na nini. Kama huyu hapa anasema kwamba mimi kiukweli siwezi kukimaliza hicho chakula, kwa sababu kwamba huwezi kumaliza hapa Insta, ila kwenye maisha ya kawaida ungejaza hadi mwagikie. Huyu akasema kwamba anatandika daruga, ana maana gani huyo? Kasa kwamba yani mimi hicho namaliza na BFF kama sio mlaji, namwambia achukue kote, mie nitamsaidia. Huyu akaja akasema pia kwamba da sasa kwamba kama wewe huwezi si basi, kwa sababu kwamba mwacheni yale jamani, kula ni uhai, alafu yeye anafanya mazoezi, yani hapo ni vizuri kiafya. Yakasa pia kwamba muje ni wape tamu, kwa sababu kwamba kila kitu humalizi, kwa nini lakini? Kwa sababu kwamba mwacheni mtoto wa Kizanzibari bwana, enjoy maisha yake watu jamani. Kwa sababu kwamba hujawahi kuwazungumzia vizuri hawa watu Diamond na Zuchu, kwa sababu kwamba mtu asire jamani, hebu acheni hizo. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu ameadi sana weight, kwamba bwana Zuchu kiukweli of course amenenepa sana Zuchu, ni tofauti na pale awali alivyokuwa, si hivi kanenepa, mwili wake umejipata na nini, maisha mazuri, kula na enjoy, anafanya nini, anafanya mazoezi. Kwa hiyo kunenepa lazima, kunenepa ni lazima. Huyu hapa kaja akasema kwamba kwa umempa wewe du, ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba mkumbuke star ni mtu au binadamu wa kawaida kama wengine jamani. Of course naona bwana kwamba star pia ni mtu, ni binadamu wa kawaida kama walivyo wengine. Kwa hivyo anakula, anakunywa, ndo hivyo anafanya kila kitu cha ambacho binadamu mwingine anakifanya. Huyu akaja akasema pia kwamba kakiona cha moto. Huyu akaja akasema kwamba wewe kizee mkongwe, mbona kila saa kumfuatilia maisha ya Zuchu wakati kakushinda kwa kila kitu, ilione ile uso lake lilivyojikunja kama chokoraa mbwa wewe. Haya bwana, wanamsema kweli kweli huyu ambaye amekuja na kumwanza kumsema Zuchu kwamba eti anakula chakula kingi. Kwa sasa kwamba mwacheni yale. Huyu akaja akasema kazi na dawa. Kwa sasa kwamba kumbe Zuchu anafukia bwana du. Kwa sasa kwamba mbona kaweka chakula kidogo tu, kuna mimi hapa uwi ndo hata sijali. Kwa sasa kwamba shangingi, tunaangalia status zako, tunajua tumbo lako, acha kupotosha jamani. Huyu akasema kwamba na bado umemzidi tumbo, kwamba bwana umalizi iko chakula ambacho anakula Zuchu, lakini tumbo lako bado ni kubwa kuliko la Zuchu. Akaja akasema pididi, kwa sababu kwamba mtu asire jamani, kwa sababu kwamba hujawahi kuwazungumzia vizuri, kwa sababu kwamba mwacheni mtoto wa watu jamani, kila kitu lazima mumseme. Kwamba muache bwana Zuchu wa watu apumue kidogo, kwa sababu watu wanamsema kwelikweli mpaka mtoto wa watu anakosa amani. Kiwa star bwana, inabidi kuna vitu vingine hata kama unafanya sana inabidi uvunge. Kwa mfano kama hapo kwenye hilo tukio la kula, hata kama wago unafukia sana lakini una balance. Labda kama waimba hip hop, waimba hip hop wenyewe wanaga shida, wenyewe wanakula tu, kwa sababu ni watu ambao ni makaksi, mashabiki zao wenyewe wanajuana tu kwamba wana huyu ni jembe, huyu ni mwanaume. Kwa anatakiwa kula kweli kweli. Huyu akaja akasema hata kama anakula sana utasema. Huyu akaja akasema kwamba hata kama unakula sana utasema, kwa sababu kwamba watu wembamba wanakula hao, alafu hata hawatoki vitambi hadi raha. Kwa sababu kwamba ndo maana si wako ni wake. Kwa sababu kwamba mpaka kwenye kula tena mnapangiana jamani. Huyu akaja akasema kwamba God will guide you anywhere. Anasema bless the child, Zuchu. Akasema kwamba let put in prayer. Huyu akasema kwamba our Zuchu she is expecting a baby. So watu wengine pia wanasema kwamba Zuchu ni kama Ako na ujauzito kwa sababu tumbo lake kidogo, lakini ni nadhani ni unene tu, ameongezeka unene, amenenepa. Kwa sababu kwamba mwacheni ale, sio kwa kufukwa vile jana. Huyu akaja akasema kufukwa ndo kufukuzwa au? Kwa sababu kwamba Zuchu ni mswiti, kwa sababu kwamba si wewe, yani ushajiongelea wewe, yani wa uswahilini bwana. Huyu akasema kwamba ni wewe, kila mtu ana tumbo lake bwana. Nasema huwezi kumpangia mtu namna ya kula. Kwa sababu kwamba mie kidogo hicho. Kwa sababu kwamba dada yangu anatia huruma huyo, ila subiri tukatambike tumbatu. Akaja akasema kwamba si hata wewe unaona, lakini ukifanya deep cleaning vikohozi na mafua ya mara kwa mara nyumbani kwako vinapungua. Huyu akaja akasema acheni wivu jamani, kacheka. Kwa sababu kwamba mwili haujengwi kwa tofali bwana. Kwa sababu kwamba kwa kujifanya hamjui kula du. Kwa sababu kwamba kaa ila huwezi, yani hapo aziletwe nne ndo nalala usiku. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona kidogo sana hicho. Kwa sababu kwamba kula halafu kila kitu kinaenda freshi. Dada tena kula kama unakula zaidi ya hapo. Kwa sababu kwamba huwezi kumaliza hapa Insta, ila kwenye maisha ya kawaida anasema kwamba ungejaza hadi mwagikie. Hatari kweli kweli. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.